Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na eti Zuchu da. Tuko hapa na Paula pamoja na babake Paula ambaye ni P-Funk Majani hapa. Inavyoonekana siku ya jana P-Funk Majani nadhani alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Unaona bwana, P-Funk Majani alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo hapa Paula akawa amekwenda na kukutana na babake, nadhani walikuwa out kidogo na nini, alafu tu hapa Paula alikuja na kuposti kwenye Snapchat yake na kusema kwamba age with grace pops, age with grace pops, akaweka emoji ya kikaki pamoja na love. So hapa anasema mwaga makopa, leo ni siku ya kuzaliwa kwa babake Paula, sema lolote la kumshauri, sema lolote la kumshauri. Kumshauri nani? Paula au baba? Huyu akaja akasema kwamba warudiane na Kajala. By the way, huyu hapa labda alikuwa anamshauri, ni kumshauri baba, au sio? So huyu hapa anasema P-Funk inabidi warudiane na Kajala walee mtoto wao. Huyu akaja akasema walee mtoto au mjukuu jamani. Mtoto wichi, mtoto where, mtoto hu. Huyu akaja akasema kwamba bila wewe umewaza mbali sana. Umewaza mbali sana kwamba sasa hivi wakirudi sio kulea mtoto bali kulea mjukuu. Mwingine pia akaja akasema kwamba umeona ana familia nyingine kwamba okay, huyu hapa okay, anasema kwamba ameoa na ana familia nyingine, so manake hawezi kurudi kwa Kajala Masanja kozi ameoa na ana familia nyingine. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kwa mtoto yupi labda mtoto yupi? Huyu akaja akasema mtoto walee mtoto, mtoto nani? Huyu akaja akasema ila watu jamani, huyu si anaishi na bwanake, sasa atalelewa vipi na P-Funk Majani hata wakirudiana na Kajala? Kwamba bwana Paula anaishi na Mario, sasa hata P-Funk akirudiana na Kajala hawezi akamlea tena Paula. Yakaja akasema mtoto gani? Yakaja akasema wewe dunia utaisikia kwenye tangazo. Yakaja akasema pia kwamba siku zote mtoto hakui kwa mzazi wake, mind you. Kwamba bwana hata kama Paula watu wanamuona kwamba kashakuwa mtu mzima lakini ni kwa wao wao, lakini kwa wazazi wa Paula siku zote hawezi akakua. Mimi nikiendaga nyumbani naambiwaga wewe bado ni mtoto mdogo, kwa sababu wale walinizaa wakanilea, manake mimi hata kama ni zee kila wao kama bado wapo hai, mimi bado ni mtoto kwao. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Paula, kwani wewe kwa mzazi wako ni nani? Yeye akaja akasema kwamba ila anajitegemea jamani. So huyu hapa manake anauliza kwamba Paula wamlee Paula, kwani wewe kwa mzazi wako ni nani? Ni mtoto manake. Yakaja akasema pia kwamba alishaoa huyo, hawezi kurudiana na Kajala. Yakaja akasema kwamba ana mke na watoto, Kajala vipi tena hiyo? Yakaja akasema kwamba japo kuna mtoto au kwamba japo kuna mtoto au mtu mzima. Yakaja akasema kwa nini mtoto anahitaji malezi ya baba na mama? Yakaja akasema mtoto gani jamani? Karibu mwenyewe anazaa, fara kweli wewe. Yakaja akasema we naye, anasema wale mjukuu ama mtoto? Anasema kwa mtoto yupi kwa mtoto yupi Paula? Yakaja akasema kwamba mbona kama kazeeka sana jamani. Yakaja akasema kwani sana miaka 22 sio midogo hiyo. Yakaja akasema he nini? Yakaja akasema kwamba kushinda wewe fyu, kwa sababu kwamba wewe kama nani mbwa wewe. Yakaja akasema siku nazo zinaenda na isitoshe Paula ni mkubwa, babake atabakije kuwa kijana? Yakaja akasema kwani ni uharifu kuzeeka? Anasema kwamba hoping wewe utabaki kijana in your entire life. Negativity sio poa jamani. Yakaja akasema wewe tena da. Yakaja akasema kwani mimi anasema kwani mimi nimesema kwa ubaya jamani? Anasema kwamba niondoleeni giza mimi. Yakaja akasema ni kopi ya babake kabisa Paula, kwa sababu kwamba Paula amefanana sana na babake.
Kwa sababu kwamba Mungu ajalie maisha marefu yenye amani na baraka tele kwa P-Funk Majani. Amin. Naona bwana. So yeah, watu wanaandika comment positive kama hizi. Safi kabisa. Na kuwa safi kabisa. Tunaandika comment ambayo hata ieleweki. Unasema P-Funk kazeka. Paula kazeka. Tanzania kuzeka ni uhalifu jamani, watu msemo wa watu. Yakaja akasema Paula amefanana sana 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 na babake. Paula akafanana sana sana na babake. Of course amefanana mno. Fanana sana. Kwa sababu kwamba Mungu ajalie maisha marefu yenye amani na baraka tele. Amerudia comment huyo. Yakaja akasema kwamba kopi ya babake Paula. Yakaja akasema pia kwamba kumbe Paula ni Mwarabu. Yakaja akasema Paula ni mzungu, babake ni mzungu lakini ni Mtanzania. Okay. So hapa anasema Paula sio Mwarabu bali ni mzungu. Paula sio Mwarabu bali ni mzungu. Taja Mwarabu nikakumbuka Mwarabu Fighter. Bodyguard ambaye kiukweli alipata sana umaarufu kipindi yuko na Diamond, alipata mziki kutokana na matukio yake mbalimbali. Unaona bwana. Hivi kati ya Mwarabu pamoja na huyu ambaye aliyopo kwa sasa hivi, nani ambaye kidogo nani kidogo ambaye jina lake ni kubwa zaidi? Yakaja akasema pia kwamba nimemisi kweli kweli Paula Walai. Nimemisi kweli kweli Paula Walai. Paula tokea awe na Marioo kiukweli mitandao ya kijamii sio sana kabisa kwake. Amekuwa mtu fulani hivi tofauti kabisa. Na watu wanasema kwamba Marioo amejua kutengeneza hii familia. Imetoka kabisa midomoni mwa watu kule kuongelewa ongelewa sana, mara hivi mara vile, mara kule mara huku. Sasa hivi hakuna tena hicho kitu.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.